حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، حق ما قال العبد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الله تعالى: ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. الآية. Tuko katika aya ya 12 ya Surat An-Nisa, aya ya mirathi. Aya hii na aya iliyotangulia miongoni mwa aya zinazozungumzia masaili ya mirathi. Allah subhanahu wa ta'ala anaigawa mirathi ya wenye ndoa au wanandoa, mume na mke wake au mume na wake zake. Anasema walakum nisfu ma taraka azwajukum, tastahiki kupata nyinyi wanaume nusu ya kile walichokiacha wake zenu. Mtastahiki nyinyi wanaume kupata nusu ya kile walichokiacha wake zenu. In lam yakun lahunna waladun, wakitokuwa na watoto, yani kama hawana watoto, mke hana mtoto, basi akifa utastahiki utamrithi nusu ya mali. Kwa hiyo hapa ifahamike kwamba mwanamume atapata nusu ya kile alichokiacha mkewe au wake zake, idha mitna an ghairi waladin, itakapokuwa wake au mke amekufa pasi na mtoto, haitaangaliwa mtoto huyo, kwa maana hana mtoto, hakuzaa naye yeye wala hakuwahi kuzaa na mume mwingine. Mwanamke hana mtoto kabisa, kwa kuwa yeye hakuzaa naye wala hakuzaa na mume mwingine. Kwa hiyo mke ameondoka duniani hana mtoto, mume atastahili kupata nusu ya mali ya mke wake. Fa in kana lahunna waladun, wakiwa hao wake zenu wana watoto, yani iwe watoto hao mmezaa nao nyinyi au wamezaa na wanaume wengine, falakum rubu mimma taraktum, basi mtapata nyinyi wanaume robo ya kile walichokiacha wanawake. Ikitokea mwanamke kufariki na huku nyuma ameacha mtoto au watoto, ni mmoja wa watoto hao amezaa na huyu mume anastahili kumrithi au amezaa na mume mwingine, maadamu mke ana watoto, basi mume atastahili kupata robo ya kile alichokiacha mke. Yote hayo min ba'di wasiyati yusina biha au daini, ni baada ya wasia Watakaohusia kwao wasia huo, baada ya wasia watakaohusia au deni, yaani baada ya kuangalia utaratibu uliotaja kwenye darasa ya juzi, kwanza itaangaliwa madeni kama yapo, yatalipwa kwenye mirathi ile, madeni ya huyo maiti. Kadhalika utaangaliwa wasia alioandika, alafu masala ya mirathi yatafuatia. Kwa min ba'di wasiyatin, baada ya wasia, yusina biha, watakaohusia hao wanawake kwa wasia huu, au dainin, au baada ya deni. Baada ya kutaja mirathi ya mume kumrithi mkewe, iwapo mke ataondoka duniani akatangulia akabaki mume, baada ya kugawa mirathi ya mume, sasa hivi anaingia katika upande wa wake, anasema walahunna rubu, na watastahiki kupata hao wake zenu, hao wake robo. Walahunna rubu, na watastahiki kupata wao robo, mimma taraktum, ya kile mlichokiacha. Wake zenu watastahiki kupata robo ya mali ya ile mliyoiacha. In lam yakun lakum waladun, mkitokuwa na nyinyi watoto, ikawa wewe huna mtoto hata mmoja, yeye wewe ukafariki, mke atarithi robo ya mali. Awe mke mmoja atachukua robo, wakiwa wawili watashirikiana katika robo, wakiwa watatu watashirikiana robo hiyo hiyo, na wakiwa wanne hali kadhalika watashirikiana kwenye robo. Kwa hiyo wao watapata robo ya kile mlichokiacha, ikiwa mkitokuwa na watoto, yani kwa maana kwamba mume ikiwa hakuzaa na mke huyo wala hakuzaa na mwanamke mwingine, hana mtoto kabisa, basi wake au mke atastahili kupata robo ya mali. Fa in kana lakum waladun, mkiwa nyinyi wanaume mna watoto, yani mliozaa na wake hao au na wake wengine, falahunna thumunu mimma taraktum, basi wao wake watastahiki kupata thumni moja ya nane, thumni ya kile mlichokiacha. Yote hayo ni min ba'di wasiyatin tusuna biha au dainin, baada ya wasia mtakaohusia au deni. Yani kwa utaratibu ule ule tuliotaja kwamba taangaliwa kwanza, je, ana deni maiti? Ana deni? Hana. Tutaangalia wasia upo au hakuna, au kama deni lipo basi italipwa deni kwanza, kitakachobakia ndio kitaingia katika nasibu ya mirathi. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan, na ikiwa ni mwanamume akarithiwa hali ya kuwa hana mtoto wala baba, yani wala wazazi. Kwa lugha nyingine wanasema ikiwa ni mwanamume na akarithiwa hali ya kuwa ni mkiwa, hana mtoto wala hana wazazi, waliokuwepo ni ndugu zake hawashi, a'mamuhu au abna'u a'mamihi au ikhwatuhu wa banu ikhwatihi, pengine wako ndugu zake na watoto wa ndugu zake, yani yeye mwenyewe hana watoto na wala wazazi wake pia hana, ndio inaitwa kalala katika sheria. Almuradu bilkalala man la walada lahu wala walid. Kwa hiyo anasema ikiwa ni mwanamume atarithiwa hali ya kuwa ni mkiwa, au imraatun, au ni mwanamke akiwa atarithiwa hali ya kuwa ni mkiwa, walahu akhun, na yeye akawa ana yeye ndugu wa kiume, au ukhtun, au ndugu wa kike. Mtu amefariki hana baba hana mama hana watoto, lakini ana ndugu yake wa kiume au ndugu yake wa kike. Hawa ni ndugu upande wa nani? Aya hii ni ndugu upande nani? Ni ndugu upande wa mama, yani hawa ni ndugu mama mmoja, ndio unaozungumziwa na aya hii. Hapa hakusema kwamba ni ikhwa li ummi, lakini makusudio waliokusudiwa katika aya hii kwamba mtu hana watoto hana wazazi, lakini ana ndugu zake. Ndugu hawa ni ndugu upande wa mama mmoja.
Wanaitwa ikhwatun li um, ikhwatun li um, ndugu wa kwa mama. Ama ndugu wengine kina kaka na kina dada, iwe ni baba mmoja mama mmoja au baba mmoja tu, wametajwa kwenye aya ya mwisho ya suratu An-Nisa, sura hii tunayosoma, aya ya mwisho kabisa. Wale ni ndugu baba mmoja mama mmoja, kadhalika ndugu baba mmoja tu. Ama aya hii hapa sasa inawataja ndugu mama mmoja, mirathi yao ndiyo hii inayotajwa hapo. Ikiwa mtu amefariki hana wazazi, baba hana wala mama hana wala hana watoto, waliokuwepo ni ndugu zake mama mmoja. Wa in kana rajulun yurathu kalalatan, na ikiwa ni mwanamume anayerithiwa hali ya kuwa ni mkiwa, yani kwa tafsiri hiyo hana wazazi wala hana watoto. Au imraatun, au ni mwanamke, yani takdiri yake, au imraatun turathu kalalatan, ni takdiri, au mwanamke atakayerithiwa hali ya kuwa ni mkiwa, hukumu yake nini? Walahu akhun, na yeye ana ndugu wa kiume mama mmoja, au ukhtun, au ndugu wa kike mama mmoja. Falikulli wahidin minhuma sudus, kila mmoja katika hao ndugu wa upande wa mama awe wa kike au wa kiume atapata sudus. Kila mmoja katika wao atapata sudus. Fa in kanu akthara min dhalik, wakiwa wengi zaidi ya hapo, fahum shurakau fi thuluth, wao watakuwa ni washirika katika thuluth, kwa maana ya kwamba watashirikiana kurithi thuluth. Wakiwa ndugu sasa upande wa mama mmoja wako wawili na zaidi, hao ndugu upande wa mama watashirikiana kurithi sudus, yani thuluth, akiwa ni mmoja au ndugu awe ni mwanamme, kaka yako mama mmoja au dada yako mama mmoja, atarithi sudus. Lakini wakiwa wawili, watatu na kuendelea, watashirikiana katika kurithi thuluth. Fahum shurakau fi thuluth, wao ni washirika, wao watashirikiana katika thuluth. Min ba'di wasiyatin yusa biha au dainin, baada ya wasia utakaohusiwa, au dainin ghaira mudarrin, au deni lisilotia madhara, au wasia, ni deni au wasia au deni usiodhuru. Yani wa qawluhu min ba'di wasiyatin yusa biha au dainin ghaira mudar au dainin ghaira mudarrin litakuna wasiyatuhu ala al-adl. Hapo nazungumzia wasia, ni kutokuwa wasia wake, ni kuwa wasia wake umesimama juu ya uadilifu, la ala al-idrari waljawri walhaifi bi an yuhrima ba'd alwaratha au yunqisa, uwe wasia wake uko juu ya uadilifu na usiwe katika kutia madhara wala kufanya dhulma wala kupunja kwa kumzuia, kuwazuia baadhi ya warithi au kuwapunja baadhi ya mafungu yao, au yazidahu ala ma qaddara Allahu lahu min alfaridha, au kumwongezea mrithi zaidi ya kile alichomkadiria Allah subhanahu wa ta'ala katika fungu lake la mirathi. Famata saa fi dhalik, mtu atakapokwenda katika hilo, atakapokwenda mbio juu ya hilo, akihangaikia hilo, kwa maana kutaka kuwatia madhara baadhi ya warithi, kana kaman dadda Allah fi hikmatihi wa qismatihi, huyu anakuwa ni sawa na yule anayempinga Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma yake na ugawaji wake. Kwa hiyo ndio maana ikaambiwa deni lisilokuwa na madhara, nini, wasia usiokuwa na madhara. Mtu anatakiwa usia wasia ambao hautawadhuru warithi. Wasiyatan min Allah, hali ya kuwa ni wasia utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yanayosemwa hivyo, huo ni wasia wa Allah na ndio mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wanapokuwa wanahusia. Wasiyatan min Allah wallahu alimun halim, wallahu alimun halim. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mno mpole, halim.
Kwa hiyo watu watakiwa wafuate utaratibu uliowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mirathi. Kwa mujibu wa aya hii tumejifunza kwamba wanandoa wanarithiana, mke na mume, maadamu mmoja katika wao amekufa na ndoa au ikdi, mkataba wa ndoa bado upo, basi watarithiana baina yao. Lakini kama waliachana kisha ikatokea mume kufariki au mke akafariki, hakuna kurithiana baina yao, hataingia mmoja wao katika mirathi baada ya nini? Baada ya mauti, ikiwa washatengana. Lakini kama ikiwa hawajatengana, hataingia mmoja wao katika mirathi itakapokuwa washatengana. Lakini kama ikiwa bado hawajatengana, bado ni mke na mume, hata kama wamekaa mbali muda mrefu, lakini talaka haijatoka, itahesabika kwamba huyu ni mrithi, mke huyu atakuwa ni mrithi au mume huyu atakuwa ni mrithi kwa mkewe. Na katika watu ambao hawakosi mirathi, hawanyimwi mirathi, ni mke au mume. Hawa wanachukua fungu lao mapema kabisa, alafu wengine ndio wataangaliwa sasa, isipokuwa mirathi zao zinabadilika kwa kupungua. Ima mume atapata nusu ya mali au atapata robo ya mali. Ikiwa mke hana mtoto, hakuzaa na mume huyu wala hakuzaa na mume mwingine, hana mtoto kabisa, mume atastahiki kupata nusu ya mali ya mkewe. Alafu wataangaliwa baba, wataangaliwa kina mama na wengineo kama watastahili kuingia. Baba hayuko, wapo kina kaka na kina dada wataangaliwa, lakini kwanza ataambiwa mume, chukua nusu ya mali ya mkeo. Hakuna huyu mwenetu, kwa hiyo kwa nini achukue mali zote? Atachukua nusu ya mali ya mke wake maadamu mke hana watoto. Na kama ikiwa mke ana watoto, mume atachukua robo ya mali. Mtoto aliyekuwa na mke ni mtoto wa kike au wa kiume, mume kwa atachukua robo ya mali, mirathi yake itapungua. Na pia kwa upande wa mke haitaangaliwa mtoto huyo kampata nje ya ndoa au ndani ya ndoa, kwa sababu mke mtoto ni wake, ananasibishwa na yeye ikiwa amepatikana nje ya ndoa. Kwa hiyo huyu ni mwanawe, sio kasema lakini mtoto mwenyewe nje ni mtoto wa mama. Kwa hiyo kama baba au mume yuko pale na huyu mama ana mtoto, maadamu ni mtoto wake, itabidi mume apate robo ya mali. Lakini kwa upande wa mume, ikiwa mume atakufa na hana mtoto, mke atachukua robo ya mali. Mke atachukua robo ya mali kama mume hana mtoto. Ni mamoja hana mtoto kwa mke huyu anayemrithi au kwa mke mwingine. Maana inaweza kawa hakuzaa na huyu anayemrithi sasa, lakini kuna mwingine alizaa naye, alimuoa akazaa naye. Maadamu huku kuna mtoto, hakuna kuna mtoto, basi mirathi itapungua kutoka kwenye robo kwenda kwenye thumni. Lakini sharti kwa huyu mume awe mtoto wake amempata ndani ya ndoa, iwe ni ndoa ya huyu au ndoa ya huyo mwingine. Tunaelewana? Lakini kama mtoto amepatikana nje ya ndoa, hatahesabika katika mirathi, hatahesabika katika mirathi ya Kiislamu. Watu wasilete fujo kwamba nenda babako yule, kwanza uone ulivyofanana naye, nenda. Hapana, mirathi maadamu akapatikana ndani ya ndoa, akapatikana nje ya ndoa. Kwa hiyo hatarithi. Baada yote haya yatakuwa ni baada ya kulipa madeni na baada ya wasia. Unafahamu? Hiyo ndio mirathi. Tayib. Sasa baada ya hapo kuna mirathi ya ndugu upande wa mama, ndugu zako mama mmoja. Kwa kuwa mirathi ya ndugu baba mmoja mama mmoja au baba mmoja tu. Inatofautiana na mirathi ya ndugu mama mmoja. Kisoma aya mwisho kabisa katika suratu An-Nisa aya 176, utaona kwamba ndugu baba mmoja au ndugu baba mmoja mama mmoja, mirathi yao wanapomrithi kaka yao au ndugu yao au dada yao, utaona kwamba ikiwa ni mwanamke yuko mmoja atapata nusu ya mali. Mtu amefariki hana watoto wala hana baba wala mama, ana dada zake au ana dada yake, dada atachukua nusu ya mali. Kadhalika wakiwa wawili watapata thuluthi ya mali, thuluthi mbili, watashirikiana kwenye thuluthi mbili hawa kina dada. Kama ni ndugu zake wa kiume, kaka yake mathalan, na hana watoto, atachukua mali itakayobakia, kwa mali itakayobakia. Naeleweka hapo? Kama kuna watu wengine wa kurithi atachukua, alafu yeye atachukua kilichobakia. Kama hakuna yeye atachukua yote. Lakini katika mirathi sasa kuna mlango mmoja muhimu sana. Watu wa mirathi, elimu ya sheria, mambo ya mirathi wanaita mlango wa hajbu. Kuna hajbu za sampuli mbili, hatukulieleza kwa darasa la mwanzo hili. Kuna hajbu za sampuli mbili. Iko hajbu wanaita hajbu hirman, na iko hajbu inaitwa hajbu nuqsan. Hajbu ya kupunjana, ya kuzuiana, na kuna hajbu au kuzuia kwa njia ya kumnyima mtu kabisa, na kuna kuzuia kwa njia ya kumpunguzia mtu nasibu yake. Pia kuna hajbu al-ashkhas na kuna hajbu al-awsaf. Nisiende huko. Kuna baadhi ya watu wakiwepo katika mirathi wanafanya watu wengine wasirithi kabisa. Kwa mfano, wakiwepo watoto, basi ani mtu amefariki ameacha watoto, basi ajue kwamba kaka, dada wa huyo marehemu au maiti hawatarithi, hawaingii kwenye mirathi kabisa, maadamu kuna nani? Kuna faru warith, hasa anapokuwa dhakar, mwanamume. Faru warith dhakar. Watoto wa kiume wanapokuwepo, hata kama ni mchanga mmoja, watafanya kwamba ndugu kwa upande wa baba, ndugu kwa upande wa mama na wengine wote hawatarithi, kwa sababu kuna mtoto wa kiume. Umeelewana? Kadhalika akiwepo baba akiwepo katika mgao wa mirathi, basi watoto wa kike au dada zake mayiti, akhwat na ikhwa wale al-akhwatu ash-shaqiqat na ikhwatu al-ashiqa, hawatarithi maadamu baba yupo. Kwa hiyo ikhwa wanazuiliwa na furu' dhakari warith, farun dhakari warith. Kadhalika wanazuiliwa na nani? Yani wanazuiliwa na watoto, kadhalika wanazuiliwa na nani? Na usuli ambayo ni katika usuli katika dhakar, mwanamume kama baba. Ama babu, je, babu anaweza kuwazuia ndugu? Khilaf baina ahli ilm, lakini kauli iliyo sawasawa ni kwamba babu yuko kwenye daraja ya baba. Tukishamweka babu katika manzili au daraja ya baba, khalasi hawa hawatarithi. Lakini kuna ikhtilafu ya wanawachuoni, wako ambao wanawarithisha ndugu pamoja na babu, na mirathi yao ina mushkili mkubwa, yataka mtu kutuliza akili katika mambo ya mirathi. Inaitwa mirathu aljad, alikhwa ma aljad. Mirathi gani inaitwa? Jina gani inajulikana? Sawa. Mirathi ya babu na ikhwa. Tayib. Katika mirathi pia kuna majina mengi tu, masaili. Kuna masala inaitwa mas'alatu al-akdariya, kuna masala inaitwa mas'alatu yammiya, hajariya, himariya. Alafu kuna masala inaitwa mas'alatu al-gharawain.
Haya kwa watu ambao wanataka kujua zaidi warudie katika vitabu vya mirathi, watakwenda kuyaona huko. Kwenye darasa kama hii hayatafaa kitu, kwa sababu la yusminu wala yughni min juu. Kwenu nyinyi kukusikiliza tu haitasaidia chochote, hayanenepeshi kwako wala hakutoshelezi na njaa. Utasikia tu, utayaacha hapa hapa na pengine usielewe kabisa. Tayib, kwa hiyo katika aya hii pia tumesoma kwamba kuna mirathi ya ndugu wa baba mmoja, ndugu upande wa mama mmoja. Hawa mirathi yao inavyokwenda hawatofautishi baina ya wake na waume. Akiwa ni mume atapata sudus, akiwa ni mke atapata sudus. Wakiwa wako wawili, watatu, wanne, watashirikiana kwenye thuluth bisawiya, kwa usawa sawa, hawafarikishi baina ya wanaume wala wanawake. Huo ndio utaratibu alioweka Allah subhanahu wa ta'ala katika mirathi. Tilka hududullah, hayo hiyo faraidhi, hayo mafungu yaliyotajwa, hadhihi alfaraidh wal maqadir, hizi haya mafungu na haya makadirio yaliyowekwa, allati ja'alaha Allahu lilwaratha, makadiri haya na mafungu haya ambayo Allah ameyaweka kwa ajili ya warithi, bihasabi qurbihim min almayit, kwa kiasi cha ukaribu wao na mayit, wa ihtiyajihim ilayhi, na kukaribiana kwao na kuhitajia kwake mayit. Haya yaliyotajwa hiya hududullah, ndiyo mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tilka hududullah, hiyo ndiyo mipaka ya Allah tabaraka wa ta'ala. Waman yutii llaha wa rasulahu, na atakayemtii Allah na mtume wake, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah atamwingiza mtu huyo katika pepo ambazo zinapita chini yake mito, khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele. Wadhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu kukubwa. Waman yasi llaha wa rasulahu, na atakayemwasi Allah na mtume wake, akaenda kinyume na utaratibu huu aliuweka Allah, akaacha kutumia utaratibu huu akatumia utaratibu mwingine, akamwasi Allah katika hilo, wayataadda hududahu, na akaivuka mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, yudkhiluhu naran, huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika moto, khalidan fiha, hali ya kukaa humo muda mrefu, siku nyingi. Walahu adhabun muhin. Kule tumesema khalidina fiha kwa sababu katika masala ya janna zimekuja nusus nyingi kwa taakidi ya abada, khalidina fiha abada, atakaa humo milele. Ama hapa kwa kuwa maasi haya anaweza kuingia mu'min au muislamu na asiyekuwa muislamu, tunasema atakaa humo siku nyingi. Walahu adhabun muhin, na atastahiki yeye kupata adhabu yenye kunyongesha, adhabu ya udhalili. Hizi ni aya za mirathi zimeisha. Zinazofuatia ni aya za mambo mengine. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallati yatina alfahishata min nisaikum, na wale ambao watafanya uchafu miongoni mwa wake zenu. Kana alhukmu fi ibtidai alislam, hukumu hii ilikuwa ni mwanzoni mwa Uislamu, kwa maana kwamba hukumu hii ni mansukha, imefutwa hapo kabla itakapokuwa imebainika kwamba mwanamke amefanya fahisha, yani uzinifu, mtu amebaini kwamba mke wake amefanya hivyo, fastashhidu alayhinna arba'atan minkum, watoe ushahidi, watakeni ushahidi dhidi yao wanawake, yani watu wanne miongoni mwenu nyinyi, watu wanne wanaume watoe ushahidi, washuhudilie hilo. Faamsiku fa in shahidu, watu wakitoa ushahidi, hao watu wanne wakitoa ushahidi juu ya uzinifu wa huyo mwanamke, faamsikuhunna fil buyut, basi wanawake hao wafungieni majumbani, watakiwa wafungiwe hata yatawaffahunna almaut, mpaka yawafishe wa mauti. Hii ilikuwa ni hukumu ya mwanzo. Au yaj'al Allahu lahunna sabila, au Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kwa wao njia ya kutokea. Fasabilu alladhi ja'alahu Allah huwa an-nasikhu lidhalik, kwa sabili ambayo Allah ameijalia katika hukumu hii njia ya kutokea, imekuja hukumu nyingine. Ikiwa mwanamume atamtuhumu mke wake juu ya uzinifu akiwa ana ushahidi wa watu wanne, basi hukumu itasimama juu yake. Hamna ushahidi isipokuwa ni yeye mwenyewe tu, Surat An-Nur imebainisha wataitwa mbele ya kadhi, watalaaniana, watakula kiapo cha kulaani. Mume atatoa ushahidi kwamba mke wangu mimi, yani atakula kiapo cha kwamba mke wangu na mtuhumu juu ya zinaa, sina ushahidi lakini nimemuona mwenyewe mathalan, au na hiki na hiki na ushahidi huu. Maadamu ushahidi hautimii watu wanne, atakula kiapo pale, atakula kiapo mara nne, na hapa wallahi wa billahi wa tallahi huyu amefanya kadha, wallahi mara nne. Mara ya tano atasema ikiwa mimi ni muongo basi laana ya Allah iwe juu yangu, laana ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yangu. Huyo atakuwa amemaliza. Kisha nabii zamu ya mwanamke ni ataapa mara nne, wayadra'u anha al'adhab an tashhada arba'a shahadatin billah, atashuhudia, atakula viapo mara nne. Mara ya tano atasema ghadhabu za Allah ziwe juu yangu ikiwa mimi ni ikiwa mume wangu ni mkweli. Ikiwa huyu ni mkweli basi na mimi nasema uongo, laana ya Allah na ghadhabu zake ziwe juu yangu. Mwanamke kishamaliza hapo, mke na mume wanatenganishwa, hawa hawaruhusiwi kuoana milele, wanatenganishwa baina yao. Hili liliwahi kutokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharik alimtuhumu mkewe kwamba mimba aliyonayo si yake, mimi nina wasiwasi. Kahesabu mwenyewe katika mahesabu yake akaona huyu mwanamke hapana, hapa kanichezea mimi, huyu mtoto si wangu, mimba bado. Huku na huku akapelekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akasema mimi nina hakika kwamba mwanamke huyu amezini. Ushahidi watu wanne, akasema sina. Sasa basi tutandikwa bakora, albayinatu au alhaddu ala dhahrik, leta ushahidi au tutandike bakora 80. Sema haiwezekani ya Rasulullah, isipokuwa huyu amezini, mimi sina ushahidi tu. Hakusema haiwezekani kupigwa, lakini akasema lazima Allah ataleta utakaso juu ya hili, mimi nina hakika kwamba huyo amezini. Allahu almusta'an. Ndio pale zikaja hukumu sasa, Allah akaja kumtakasa Shariki, kateremka aya za kufanya kiapo. Shariki akasema mimi niko tayari kula kiapo na kulani, mimi niko tayari, lakini huyu amefanya hivi. Kaapa mara ya tano akalani, laana ya Allah iwe juu yangu ikiwa mimi nasema uongo. Mwanamke naye akaanza kuuma vidole pale, akafikiria, kisha akatoa viapo mara nne. Kuna baadhi ya riwaya anasema siwezi kuwafedhehesha jamaa zangu, maana ilikuwa ni fedheha kubwa katika familia yake, kama lau ungekubali. Akala kiapo, kula kiapo tano, akaomba laana, wakatenganishwa. Watu wakasubiri mpaka miezi 9 imefika, akajifungua yule mwanamke, akazaliwa yule mtoto, akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Copyright na baba aliyesingiziwa. Yule bwana alikuwa ni mtu kifupi, kina misuli kimejaza sawa sawa, kile kitoto kiko hivyo hivyo na macho yake ya wanja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau kwamba sio kile kiapo, basi mimi naye pangekuwa na jambo hapa. Ni jambo likaisha. Hakuitwa yule bwana, kwanza umefanya nini sasa? Umemharibia mwenzako ndoa yake. Hakuna mambo hayo. Hawa washamalizana, kazi imeisha. Mtoto huyu si wake tena huyu baba, mtoto anasibishwa na mama. Na vile mwanamke alikula kiapo, alikuwa akishika msafi, wallahi vile na alia. Ingine mtu akasema lakini kweli kafanya. Kwa hiyo huyu alikula kiapo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tusubiri miezi 9, miezi 9 inakuja, mtoto azaliwa, aonekana ndio yule kule kule tu. Hii ni mbegu ya kule, si ya huku. Jamaa sasa, si mmeona habari hizo? Allahu almusta'an, nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo au yaj'al Allahu lahunna sabila, au Allah ajalie kwa wao njia ya kutokea. Sabil ni hii hukumu sasa ya li'ani inaletwa. Sabil ni rajm, tayari ishafunguliwa mlango mwingine.
Lakini kabla ya hapo kama hakuna ushahidi, ilikuwa mwanamke anafungiwa ndani tu, basi utakaa utoke mpaka ufe. Walladhani yatiyaniha minkum, hii ni hukumu ya wanaume sasa, na wale kabla ya kufuta hukumu hii, na wale ambao watauleta uchafu huo miongoni mwenu nyinyi. Walladhani yatiyaniha minkum, na wale ambao watauleta uchafu huo miongoni mwenu nyinyi, faadhuhuma, waudhini wao. Ilikuwa hukumu yao ni kuudhiwa kwa kutukanwa, bishatmi wa ta'yiri wa dharbi binni'al, ilikuwa ni kwa kutukanwa na kubezwa, kusema vibaya na kupigwa kwa viatu. Hiyo ndio hukumu iliyokuwa ya wanaume. Mujahid ana tafsiri tofauti hapa. Tafsiri yake ni kwamba itakapokuwa wanaume wamefanya matendo ya kaumu Lut, nazalat fi rajulain idha faala, haya yamekuwa yameteremka kwa ajili ya wanaume wawili watakapokuwa wamefanya mambo haya. La yukna wa kaannahu yuridu liwaq, wallahu a'lam. Lakini pia zimekuja hadithi ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Al-Irwa al-Ghalil, hadithi nambari 2350, hadithi sahihi, wamepokea wengi katika wanawachuoni ikiwemo al-Imam Abu Daud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ibn Majah. Inasema kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ra'aytumuhu ya'malu 'amala qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal-maf'ula bihi, utakapomuona anafanya amali ya qaumu Lut, mwanamume amwingilie mwanamume mwenzie, muueni anayefanya na anayefanywa. Ishathibitiwa kwamba huyu na huyu watauawa vipi? Hapa pana khilafu baina wanawachuoni, kila mmoja akatoa rai yake. Wengine wanasema kupigwa rajmi kama wanaopigwa rajmi wazinifu, wengine wanasema hapana, utasukumwa juu ya jabali au juu ya ghorofa, kama ni ghorofa 20 utasukumwa pandishwa juu, wasukumwe chini. Wengine wanaona kwamba ni kupiga upanga tu, kata vichwa basi kazi imeisha. Man raaitumuhu ya'mal bi'amali qaumi Lut faqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi. Kwa hiyo ilikuwa hukumu yake kabla ya hapo, faadhuhuma, waudhini hao wawili, fa in taba, wakitubu, wa aslaha, na wakatengeneza amali, wakarudi katika usawa. Kama watatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa waliyofanya, na wakajitengeneza wakajirekebisha, wa aslaha, na wakajirekebisha, fa'aridu anhuma, wapuuzeni, ni waacheni sasa, msiwaudhi tena. Fa'aridu anhuma ay la tu'annifuhuma bikalamin qabihin ba'da dhalik, lianna at-taiba min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, msiwaambie maneno mabaya baada ya hapo, kwa sababu anayetubu kuacha dhambi ni kama hana dhambi. Kwa hiyo haifai tena kumsema baada ya hapo. Fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma inna Allaha kana tawwaban rahima, kwa hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba, mwingi wa huruma. Ndio tumalizie mpaka aya 18 kufidia darasa iliyopita. Innama tauba, kwa hakika hapana vinginevyo toba, ala Allahi, kwa Allah, kwa maana Allah atakubali toba. Innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala, kwa hakika hapana vingine toba kwa Allah tabaraka wa taala ni kwa wale ambao wanafanya dhambi kwa jahala, kwa sababu ya ujahili. Ujahili uliokusudiwa hapa ni nini? Ijtama sema ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farau anna kulla shay'in usiya bihi llahu fahuwa jahala, wameafikiana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba dhambi yoyote ambayo ataasiwa Allah ndani yake, basi ndani yake kuna jahala, iwe mtu amefanya makusudi au si makusudi, ataambiwa ni jahala. Kullu amilin bimasiyati llahi fahuwa jahilun hina amilaha, kila mwenye kutenda maasi ya kumwasi Allah basi yeye ataambiwa ni jahili pale anapoitenda amali ile. Pale anapotenda amali ile atazingatiwa ni jahili. Kwa hiyo hakika hapana, hata kama ajua kwamba hii hukumu yake kadha, Kwa sababu mtu akiwa hajui hukumu ya jambo, yani hajui ubaya wa jambo, kwamba jambo hili ni baya au zuri, hajui yeye, akalifanya, hapati dhambi. Lakini akiwa ajua akalifanya kwa makusudi, atapata dhambi. Lakini wakati ule wa kufanya jambo lile ataambiwa huyu anafanya ujahili, umemgubika, umemfunika, ile yale maarifa na hikma zimemuondokea, shetani amemchezea, kwa hiyo yale maarifa yake yameondoka kwake. Sasa yule anayetenda madhambi akatoba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa yule anayefanya madhambi, thumma yatubuna min qarib, kisha wakawa wanatubia kwa karibu, yani baada ya kufanya madhambi ikawa mtu yatubia karibu. Maana yake nini? Baada ya dakika ngapi itakuwa ni karibu? Dakika 5, 10, siku moja, wiki. Hapa muradi wa qarib ni kabla ya kufika roho katika mifupa ya kifua, kabla hajaingia kwenye sakaratul maut, ndio qarib. Thumma yatubuna min qarib, kisha wakawa wanatubia kwa ukaribu, kabla hajakutana na malakul maut. Lakini akishamuona malakul maut yuko mbele yake, hakuna toba tena. Ndio maana ya nini ya qarib. Na ndio maana na haya yamepokewa kutoka kwa wengi katika baadhi ya masahaba na vile vile tabi'in. Mfano, kuna kauli hiyo imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Kauli hiyo imepokewa kutoka kwa nani? Al-Hasan al-Basri. Maana thumma yatubuna min qarib, wanasema ma lam yugharghir, maadamu hajaingia katika gharghara, yani katika sakaratul maut, basi toba yake ataambiwa ametubia kwa ukaribu. Akishaingia kwenye sakaratul maut, khalas, hana toba, na dhambi akifanayo atakwenda kuhesabiwa nayo siku ya Kiyama, insha Allah adhaba, insha ghafara la, sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakatubia kwa karibu, faulaika yatubu Allahu alaihim, hao Allah atawakubalia toba zao. Hakika hapana vingine, toba kwa Allah ni kwa wale ambao wanafanya maasi, wanafanya maovu kwa ujinga, kisha wakawa wanatubia kwa karibu, hao atawakubalia toba Allah juu yao. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa Allah ni mjuzi mno mwenye hikma nyingi. Walaysat at-tauba, hapana toba lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, kwa wale wanaotenda maovu, hatta idha hadara ahadahum al-maut, mpaka yatakapomhudhuria mmoja wao mauti. Mtu mpaka mauti yamemhudhuria ndio atangaza toba, shahada na kulalamika na hiki, huyo hana toba. Qal hatta idha hadara ahadahum al-maut, mpaka yanapomhudhuria mmoja wao mauti, qala inni tubtu al-an, ndio anasema mimi natubu hivi sasa. Anasema inni tubtu al-an, mimi natubia hivi sasa. Huyu hatakubaliwa toba yake. Wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, wala pia hawana toba wale ambao wanakufa na hali ya kuwa ni makafiri. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, hao tumewaandalia wao adhabu yenye kuumiza, adhaban alima yenye kutia uchungu, mujian shadidan muqiman, adhabu yenye kuumiza kali ya muda mrefu tumewaandalia wao kwa sababu ya kufa katika kufuru au wamekufa katika maasi bila ya tauba. Kwa hiyo tauba itakuwa kwa wale waliotubu kabla ya kufika gharghara. Nasalullah an yatuba alaina wala yuakhidhna bidhunubina wala yusallit alaina man la yakhafu fina wala yarhamna. Inshallah kesho tutaingia katika aya ya 100, aya 19 mpaka aya ya 23 takriban. Tutaangalia uwezekano wa kufanya hivyo. Na aya hizi zinazungumzia masaili ya ndoa pamoja na kuishi vizuri na wanawake. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna maswali? Leo hakuna maswali.
Khalidan fiha na khalidan fiha.
Khalidan fiha, hapo anazungumzia mtu mmoja. Man yasi llaha wa rasulahu wa yataadda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha.
Na atakayemuasi Allah na mtume wake na akavuka mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamuingiza, akasema yudkhiluhu, atamuingiza mtu huyo, kwa sababu neno man inahitamili wengi na mmoja. Kwa hiyo pale aliposema tilka hududullahi wa man yuti llaha wa rasulahu, akasemaje? Yudkhiluhu, mmoja atakuwa khalida, akasema khalidina fiha, hali ya kukaa milele humo. Hao ni wengi, ni wengi. Khalidina fiha. Kwa hiyo khalidina ni nini? Ni jamu mudhakkari salim mansubu hapo ilipo khalidina fiha, mansubu ala alhal, imenasibishwa kwa sababu ni hali. Ndio akasema hali ya kukaa milele, hali ya kukaa humo milele. Yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, hali ya kukaa milele humo, wataishi milele humo katika janna. Na waman yasi llaha wa rasulahu yataadda hududahu yudkhiluhu naran khalidan fiha, hali ya kukaa milele humo, hiya mmoja, khalidan fiha walahu adhabun muhin. Kwa khalidina fiha, khalidina ni ya wengi na khalidan ni ya mmoja. Naam.
Hapa naona hapa unapofanya jambo kwa ujinga unasema kwamba unakuwa kwa muda ule unasema kwamba wewe ni mjinga. Sasa kwa hiyo kama umefanya uzinifu ni kwamba unaingia hapo katika ule ujinga.
Ujinga inahesabika kwa ujinga, lakini sio ule ujinga wa kusamehewa, sio ule ujinga wa kusamehewa, yani ujinga kwa maana ya upumbavu. Na baadhi ya wanachuoni wa Kiswahili kwenye Kiswahili wanafikiri kufanya jambo kwa upumbavu, sio ule ujinga wa kusamehewa, kutokujua hukumu. Sababu katika sheria ya Kiislamu kuna kutokujua hukumu na kutokujua adhabu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mtu atakapokuwa amevunja sheria ya Allah akaasi kwa kutokujua hukumu ya jambo analolifanya, huyo atasamehewa kwa sababu ya ule kule kutokujua kwake. Lakini mimi najua kwamba haramu, lakini sijui kama mtu akata mkono, sijui kama mtu atanduka bakora, sijui kama mtu apigwa mawe, yani kutokujua hukumu, yani kutokujua nini adhabu, huku hakumuondolee mtu ile hukumu. Unaelewana? Kuna vitu viwili tofauti. Kuna kujua hukumu, mtu ajue hukumu yake ni nini, huyo anasamehewa, ndio aitwa jahil. Afanya jambo hakujua kwamba kule mchana wa Ramadhani kwa kufunguza, hajui yeye. Pengine kasilimu jana juzi, akaona akifika saa 6 unaweza kukazia kidogo sana, piga maji kama maji yake ni msujaji, kapata nguvu, mbona wewe na umefunga, kwani haifai? Mbona haifai? Ala, huyu amesamehewa katika hili kwa sababu ni jahil. Kwa hiyo huyu atakuwa amefanya kwa ujinga. Lakini mtu ajua kwamba hili la haramu, hili halifai kufungua au kula mchana halifai, mathalan akala, atakuwa amefungua. Kwa hiyo huyu amekuwa amefanya kwa upumbavu. Sasa huo unaitwa jahala, kwa upumbavu, atapata madhambi kama ni jambo la kupata madhambi, na kama kuna hadi ni atapigwa hadi. Naam,
Swali jamii ya majini, unajua kwamba majini kama binadamu, kwamba hukumu zao sasa za binadamu. Na hivi katika masuala ya hadi, na wao wanapigana mapanga na kupigana mawe.
Bila shaka hududi hata kwa majini pia ziko baina yao, bila shaka kwa wao, sababu hukumu zao ndio hizi hizi, hukumu zao ndio hizi hizi, na mtume wao sallallahu alaihi wasallam ndio huyu huyu. Naam,
Mwanamke kubali kwamba kapigwa ujinga, hadi hakuna kwa hapo au
hapana, hakuna kukubali tena. Kama ni mwanamke aliolewa atapigwa rajma, na hao walishai kupigwa mraatun ghamidiyya, mwanamke yule wa kabila la Ghamidiyya alikiri, na mwanamke yule mraatu Asif kiri akapigwa, mwanamke kama watatu alipigwa rajma sababu ya kukiri wao wenyewe. Mmoja kwa sababu ya mimba, mwingine alikiri mwenyewe, alituma Anas bin Malik, nenda kamuulize, fa in i'tarafat farjumha, Kenda akamuuliza, akakiri kama ni kweli. Na yule kijana naye aliyokutwa ambaye alikuwa hajaoa amezini na yule mwanamke, alipokiri akatandikwa bakora. Babake akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwenda kwa bakora, akataka kulipa fidia ya ngamia na mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hamna, hakuna shifaa, hakuna shifa, hakuna kuombeana. Ile akatandikwa bakora kaza ikaishi. Yule mwanamke akachukua naye akafa. Kijana alikuwa anafanya kazi nyumbani kwa mtu, kazini na yule mama. Allahu musta'an. Kwa hiyo hukumu kwa hivyo. Naam.
Na maswali mawili. Lakini yako
Auliza kama niko ndani ya darasa, uliza. Yuko nje yule.
Umesema kwamba kile kisa yule bwana aliyemtoa kwamba ile mimba si ya kwake, si ya kwa yeye, wakaenda kuwapa kuna kumzalia mtoto, ikawa kwamba kweli ilikuwa si ya kwake. Je, katika wakati huu kwamba mtu hakumwambia mke wake, lakini baadaye akaja kusikia kwa watu wengine kwamba ile mimba sio ya kwako, lakini mwenyewe kanyamaza, na kweli watu wakanasibisha mtu mwingine, yule mtoto kuzaliwa ikawa nasiba yake imeelekea kule kule, yule bwana akawa kanyamaza tu.
Na yeye amemuoa yule mtoto. Mtoto wake. Mtoto wake. Wewe maadamu hujapinga kwamba huyu si mwanangu, basi mtoto wako. Kipinga si wako. Kataa.
Sasa kama wakipatikana watano ikizeni hiyo.
Hata wewe 20. Mimi mwenyewe uko wapi siku zote? Mpaka mke wako watoto watano wote. Naam, ulikuwa tabia.
tunaambiwa ilivyozoeleka au misikiti mbalimbali, tunaambiwa kwamba mwezi wa Ramadhani kuna makundi matatu. Inaonekana kwamba kundi la kwanza ni la rehema, la pili la maghfira, na mwisho ni kuokolewa na moto. Hii hadithi ni sahihi ama?
Haija thibiti hadithi ya sampuli.
Swali la pili, kuna ujumbe umenifikia. Kuna ujumbe umenifikia kupitia mitandao. Inaonekana kwamba Safia binti Walid, Mtume sallallahu alayhi alipofariki alilia sana. Baada ya kumuoji akasema ni mambo matano yananiliza.
Nani?
Safia binti Walid akasema jambo la kwanza, Qur'ani itashuka. Wanawake, watoto wa zinaa watakuwa ni wengi. Wanawake watavaa hali ya kuwa wako uchi. Hapo wanawake watakuwa wengi ndio peponi. Sasa vipi?
Kwamba nini ndio utawanye au ufanye kazi?
Sahihi ama?
Wallahu a'lam. Allahu a'lam. Kufuatiliwa kujua thibiti kisa hicho. Naam.
Ikitokea katika familia, labda miongoni mwa wanafamilia, yani kuna mmoja ni nje ya ndoa na hana dini, labda dini yake ya matatu. Katika mirathi nyote mkakubaliana kwamba japo tugawane mirathi kupitia sheria ya Allah, yeye akakataa kwa sababu jua moja kwa moja atakwenda mahakamani, mahakama akataa kumpa haki, na nyinyi nyote mkajitoa, kwa atafanyaje? Mahakama ikimpa yeye yote
Kwa hana haki. Atapewa yote vipi na kati hana haki? Kwa mujibu wa taratibu, kwa hali kama hiyo inatakikana wazazi wa makini. Lazima maandishi yawepo kwa mzazi ya kuonyesha mgao wa mirathi na watoto, ili watu wakorofi kama hao wasipatikane. Mtu amezaliwa mathalan nje ya ndoa, alafu ataka kudai mirathi kwa nguvu, kama mtanipa mirathi na kuna mahakamani, au anasubiri tayari huko ishafungwa kesi ya mirathi, najua hamtampa. Sasa wazazi watakikana wawe makini katika hili, ili asije wakaingiza kinyang'anyiro cha watu kukata na mapanga huko nyuma. Mtu hana haki alafu anapeleka mahali ambako hakuna haki. Allahu ta'ala. Naam.
Kesi kama hiyo kwamba ikitokea mmoja wenu akitumia watoto wake akaenda mahakamani kwamba mirathi igawanywe kwa mahakamani. Sasa wewe kama wewe yani sawa kuchukua fungu ambao utakaopata au
Utachukua, utafanyaje? Lakini kama mna dini mweza mkachukua wenyewe mkaja mkagawana tena upya. Chukua Ile mali yenu ilikuwepo, mkaja mkagawana tena Kiislamu. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. إن شاء الله tutaendelea na aya mbili hizi, aya 15 na aya 16 ya Sura An-Nisa, baada ya kuleta tarjama yake na kutoa maelezo mafupi kuhusiana na aya hizi. Tutarudi tena katika masala ambayo tuliyabakisha kwenye darasa ya jana insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu katika aya hizi mbili, aya 16, aya 15 na 16, anaizungumzia hukumu ambayo inawahusu wazinifu wanawake na wanaume. Na hukumu hii ilikuwa mwanzo wa Uislamu, alafu ikaja ikafutwa na aya zilizoteremka katika Suratu Nur. Anasema, wallati yatina alfahishata min nisaikum, na wale ambao wataleta uchafu katika wanawake wenu. Min katika lugha ya Kiarabu hapa min ni ya bayanu aljins na sio ya tabiidh. Kwa hiyo huwezi kusema na wale ambao wataleta uchafu katika baadhi ya wanawake zenu, hukumu ya watu wote, wanawake wote. Na wale ambao wataleta uchafu, yani watafanya mambo machafu, alfahisha, na wale ambao watafanya uchafu min nisaikum, katika wake zenu, wanawake wenu, fastashhidu alaihin, takeni ushahidi juu yao, arba'atan minkum, ushahidi wa wanne katika nyinyi, miongoni mwenu. Na wale ambao watafanya uchafu, yani azzina, min nisaikum, katika wake zenu, wanawake wenu, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, watakeni ushahidi katika nyinyi watu wanne miongoni mwenu, watakeni ushahidi juu yao wanne katika nyinyi, ay min rijalikum almuslimin, minkum ay min rijalikum almuslimin, katika wanaume wenu wa Kiislamu. Fa in shahidu, Yani alayhinna biha, wakishuhudia juu yao kwa huo uchafu. Fa in shahidu ay alayhinna biha, wakishuhudilia juu yao hao wanawake kwa huo uchafu hawa wanaume wanne Waislamu, faamsikuhunna fil buyut, basi wafungieni wanawake hao katika majumba, yani nyumbani. Wamtaniuhuna min mukhalatati nnas, wazuieni wasichanganyikane na watu. Faamsikuhunna fil buyut, wafungieni nyumbani. Hatta yatawaffahunna almaut, mpaka watakapowafisha wao malaika wa mauti, mpaka yatakapowafisha wao mauti, ay malaikatuhu. Hatta yatawaffahunna almaut, mpaka yatakapowafisha wao mauti. Au yaj'al Allahu lahunna sabila, au ajalie Allah tabaraka wa taala, au kwa maana ya ila, au yaj'al Allahu lahunna sabila, ay ila an yaj'al Allahu lahunna sabila, ima mpaka watakapofikiwa na mauti au mpaka Allah atakapowawekea wao njia ya kutokea. Ikatokea jambo sasa ikawa ni sababu ya wao kufunguliwa katika hicho kifungo cha kufungiwa ndani ya nyumba. Tarudia tena, alafu nitatoa maelezo kidogo. Allah tabaraka wa taala katika aya hii ya 15 anasema, wallati, na wale wanawake ambao yatina alfahishata, watafanya uchafu, yani wataleta uchafu. Alfahisha huna, almuradu bilfahishati huna zina, muradi wa fahisha hapa ni uzinifu. Kwa hiyo mwanamke au wanawake watakapoleta uchafu huo, Allah asema min nisaikum, katika wanawake wenu, fastashhidu alaihinna, takeni ushahidi dhidi yao, yani ombeni ushahidi, kama ushahidi upo basi utakeni. Kwa maana istashhada yastashhidu istishhada, kwa maana talaba shahada. Kama mnavyofahamu kwamba katika mambo ya kilugha as-sin wat-ta'u lit-talab ghaliban, sin na taa inakuja kwa lengo la talab, kutaka. Istaghfara ay talaba al-maghfira, istaftaha ay talaba al-fath, istansara talaba an-nasr. Kwa hiyo istashhidu, fastashhidu ay utlubu shahada, tafuteni ushahidi. Fastashhidu alayhinna, tafuteni ushahidi dhidi yao. Wa asema Allah tabaraka wa taala, arba'atan minkum, watu wanne katika nyinyi, kwa sababu katika Uislamu mwanamke au mwanamme anachukua nafasi za wanawake wawili. Kwa hiyo kama ni ushahidi wa suala la azina, kama tutaleta na wanawake watupu watakikana wawe 8, au mwanamme mmoja, wanaume kama watakuwa watatu, basi wanawake wawe wawili, jumla watu watano. Kwa hiyo mwanamume mmoja anachukua nafasi za wanawake wawili katika ushahidi, kadhalika katika mirathi, kadhalika katika aqiqa. Na jambo gani jingine? Mirathi lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, wanaume, mwanamume atapata sehemu ya wanawake wawili. Katika aqiqa kadhalika, mtu akiwa amepata mtoto, basi mtoto wa kiume anachinjiwa mbuzi wawili au kondoo wawili, wa kike mmoja. Kadhalika katika ushahidi. Jambo jingine nani nakumbuka kwenye sunna au katika Qur'an? Moja kwa wawili. Ha?
Katika deni.
Deni na nini?
Ushahidi katika deni.
Naam, ndio ushahidi nasema.
Ushahidi katika deni.
Ushahidi kwa mwanamke, wanawake wanakuwa wawili, mwanamume mmoja. Hiyo ni katika dini, kila mahali shahada. Jambo jingine fikirie, mtasema baadaye. Tayib, kwa hiyo fastashhidu alayhinna arba'atan minkum, takeni ushahidi Dhidi yao wa watu wanne katika nyinyi, yani min rijalikum almuslimin, ushahidi katika watu katika nyinyi, yani katika Uislamu. Fa in shahidu, wakiwa watashuhudilia mashahidi wanne juu ya jambo lililofanyika na ikathibiti kwamba ni kweli, faamsikuhunna fil buyut, wazuieni katika nyumba, yani wafungieni, hatta tufidu alghaya, hatta yatawaffahunna almaut, yani ghayatuhum au ghayatuhunna almaut, mwisho wao mpaka yatakapowafisha wao mauti, ndio mwisho. Au yaj'al Allahu lahunna sabila, ay ila an yaj'al Allahu lahunna sabila, mpaka atakapoweka Allah tabaraka wa taala, atakapojalia kwa wao njia ya kutokea. Hili ni jambo la wanawake, tusema wallati, kwa sababu ni ismu mausuli ya wanawake wengi. Allati ni mwanamke mmoja na allati ni wanawake wengi. Kisha akasema Allah, walladhani yatiyaniha minkum, na wale ambao wawili ambao watauleta uchafu huo, yatiyaniha, watakaoleta uchafu huo, minkum, miongoni mwenu nyinyi. Sasa wanaume, hii itakuwa inawahusu wanaume kwa sababu ya dhamiru lfasli imekuja kuletewa min, imekuja katika dhamiru lmunfasil. Kwa hiyo sema walladhani yatiyaniha minkum, na wale ambao wataufanya uchafu huo, wawili ambao wataufanya uchafu huo katika nyinyi wanaume, faadhuhuma, basi waudhini wao. Baadhi ya wanachuoni wanasema ai bishatmi wattayiri wadharbi binnial, kwa kuwatukana na kuwapiga kwa viatu na kuwabeza. Walladhani yatiyaniha minkum, na wale ambao watauleta uchafu huu, yatiyaniha, dhamiri inakwenda mafuuli yani, na wale ambao watauleta uchafu huo minkum, katika nyinyi wanaume, faadhuhuma, basi wapeni udhia, waudhini wao. Wakasema ai bishatmi watayiri wadharbi binnial, kwa kuwatukana, yani kwa kuambia maneno mabaya na kadhalika kuwabeza na kuwapiga kwa viatu. Fa in taba, ikiwa watatubia, fa in taba, ikiwa watatubia, wa aslaha, na wakatengeneza amali, fa'aridhu anhuma, waachieni, wapuuzeni, msiwafanyie hivyo, yani la tuudhuhuma, msiwaudhi. Inna Allaha kana tawwaban rahima, kwa hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba, tena mwenye huruma nyingi, mwenye kuhurumia. Rahiman, mwenye huruma nyingi. Narudia tena aya ya 16, walladhani, na wale ambao wawili ambao katika wanaume hao, kwa sababu neno ladhani wanasema ni ismu mausuli ya muthanna ya mwanamme, yani wanaume wakiwa wawili utasema alladhani katika ismu mausuli, mwanamme mmoja utasema alladhi, kama anavyosema al-Imamu Ibn Malik bidhi limufradin, hapana, kule anasema mawsulu al-asma'i alladhi wal-untha allati wal-ya idha ma thunniya la tuthbiti. Mawsulu al-asma'i alladhi wal-untha allati wal-ya idha ma thunniya la tuthbiti. Kwa tunasema alladhani, ismu mausuli kwa mwanamume mmoja tunasema alladhi, na kwa mwanamke tunasema allati, lakini wawili tunasema alladhani, sio alladhayani au allatani. Kwa hiyo utasema walladhani, na wanaume wawili ambao yatianiha, watauleta huo uchafu. Hapa inakusudiwa kwamba baadhi ya wanawachuoni wanasema wanakusudia ni alliwat kwa wanaume, kwamba ikiwa wanaume watafanya vitendo hivi zina na kadhalika alliwat, yani matendo ya qaumu Lut, faadhuhuma, basi waudhini hao, kama tulivyotaja kuwaudhi wa kufanyaje. Fa in taba, na ikiwa watatubia, wa aslaha, na wakatengeneza amali zao, faaridhu anhuma, basi waachieni, kwa maana kwamba msiwaudhi. Ule udhia ambao ulikuwa umepangwa msiwafanyie tena, kwa sababu tayari washatubia. Attaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, yule anayetubia kuacha dhambi ni kama hana dhambi. Inna Allaha kana tawwaban rahima, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kukubali toba. Yani Allah anakubali toba mara nyingi, kwa sababu neno tawwab ni sigha ya mubalagha katika wizani wa faal, kama ni kathiru tauba au kathiru qabuli tauba, mwingi wa kukubali tauba. Yakbalu taubata an ibadi, anawakubalia waja wake toba. Rahiman, kadhalika Allah tabaraka wa taala ni mwenye huruma nyingi kwa waja wake. Wa rabbuka alghafuru dhurrahma, au rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Kwa Allah tabaraka wa taala ana rehma nyingi. Katika sifa zake ni kwa Allah tabaraka wa taala ni mwenye rehma nyingi kwa waja wake. Inna Allaha kana tawwaban rahima. Sasa baada ya tarjama hii ya neno kwa neno katika aya hizi ziliteremka mwanzo katika aya za Madina, lakini sheria ya mwanzo iliteremka kwamba hukumu ya mzinifu mwanamke kwanza ilikuwa ni kufungiwa nyumbani. Tokea kama amefanya jambo la uchafu na ikabainika kwa ushahidi wa watu wanne, bayina ikasimama, basi anafungiwa kama ni kwenye chumba, kaa humo usitoke mpaka ufe. Yani asitoke, asichanganyikane na watu, waishi mle ndani kama vile yuko jela. Ataletewa chakula, kinywaji na kila kitu, lakini hatoki nje, haruhusiwi tena kutoka. Moja mambo mawili, imma mpaka afikwe na mauti au itakapokuja sheria nyingine, au yaj'al Allahu lahunna sabila. Mtume swalla sallam siku moja alipokuwa amekaa na masahaba zake, fasurri, Mtume swalla sallam kwanza akawa katika hali wahi unamteremkia, ukiteremka wahi Mtume anabadilika sallallahu alaihi wasallam, na jasho linamwagika kwa sababu ni jambo zito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, wahi sisi tutaweka kwako wewe neno zito. Kwa hiyo ule wahi unapokuwa unateremka, kama mtume yuko juu ya mnyama, basi yule mnyama mwenyewe kama ni ngamia anapiga magoti, hawezi kusimama kwa sababu ya uzito. Na Mtume swalla sallam naye anabadilika hali yake, anabadilika kabisa, na jasho linamwagika kwa sababu wahi unateremka. Na Bibi Aisha radhiallahu anha alikuwa akieleza wakati mwingine Mtume swalla sallam anateremkiwa na wahi kipindi cha baridi kali, na miji kama ya Madina inafahamika kwa baridi. Kiamua baridi kali, sio kadhani kama baridi ya kweli, ni baridi kali kweli kweli. Sasa baridi kali, Mtume swalla sallam anateremkiwa na wahi, anakuwa katika hali hiyo mpaka wahi ukija ukiwa umemalizika, Mtume swalla sallam anavuja jasho, jasho la mwagika. Wa inna jabinahu yatafassadu araqa, na hali ya kuwa uso wake unabubujikwa na jasho, amejaa jasho. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa katika hali hiyo. Falamma surri, alipoondokewa na ile hali sasa kwamba wahi tayari ushateremka, akasema khudhu anni, khudhu anni, chukueni kutoka kwangu, chukueni kutoka kwangu. Faqad ja'ala Allahu lahunna sabila, tayari Mwenyezi Mungu ameshaweka kwa wanawake sabila, njia ya kutokea, wasifungiwe tena majumbani. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim, hiyo katika Sahih Muslim, na ni hadithi sahihi, hadithi nambari 1690 katika Sahih Muslim, 1690. Nimesema hadithi katika Sahih Muslim. Mtume صلى الله عليه وسلم akawaambia masahaba, khudhu anni, khudhu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila, chukueni, sikilizeni maneno yangu, chukueni kutoka kwangu, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaweka kwa wanawake hao sabila. Sabila yenyewe ni nini? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, albikru bilbikri jaldu 100 wa taghribu am, wathayyibu bithayib jaldu 100 warajm, katika hadithi nyingine.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ubada bin Samit radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawekea njia ya kutokea hao wanawake. Sasa hivi hukumu iliyopo si kufungiwa nyumbani, hukumu iliyopo si kuwafungia wanawake nyumbani, wafahamsikuhunna fil buyut, hiyo haipo tena. Kilichokuwepo ni kwamba ikiwa huyo aliyezini ni mwanamke ambaye hajafikia kuolewa au bado ni albikr, basi atakikana apigwe mijeledi 100, jaldu 100, ikiwa mwanamume au mwanamke. Jaldu 100 ni kupigwa bakora 100, wa taghribu am. Katika riwaya nyingine ya Ubada bin Samit asema wa nafyu sana, na kuondolewa mahali hapo kwa muda mwaka mmoja, apelekwe mbali. Tumeelewana? Yani kama kwa sasa hivi afungwe jela mwaka mmoja, lakini bakora 100 kwanza, kichapo kama ilivyokuja katika An-Nur. Na kadhalika kwa wanaume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walladhani yatiyaniha minkum, na wale ambao watauleta huo uchafu katika nyinyi wanaume, kama vile mwanamume ambaye bado ni ghairu muhsan, hajaoa, hukumu yake ni kama ya mwanamke katika masala ya zina. Kadhalika wanawake na wanaume ambao sasa ni athayibat wathayibun, wanaume ambao, wanawake ambao ni tayari washaolewa wakuu yani, na kadhalika mwanamume ambaye kishaoa ni muhsan, ni jaldu, ni rajmu au jaldu mia warajm, kupigwa mijeledi 100 na kupigwa mawe mpaka kufa, rajm. Lakini hiki kitendo cha kupigwa mijeledi 100 kisha kupigwa rajm hakijafanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpiga mawe Maiz. Yuko bwana mmoja aitwa Maiz bin Malik, alifanya zina katika masahaba, akateleza. Kwa hiyo akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ushahidi, hakuna aliyemuona kwa sababu ushahidi wake ni mzito. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, inni zanaitu fatahhirni, mimi nimezini nitaharishe. Mtume akawa ampatiliza, angalie pembeni, akamfuata huku huku, ya Rasulullah, inni zanaitu fatahhirni, nitaharishe ya Rasulullah, mimi nimefanya zina. Mtume angalia huku, amfuata huku huku, amsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akauliza, huyu abika junun, wewe una wazimu? Katika riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jisitiri nafsi yako kwa sababu Allah ameshakusitiri. Sema Rasulullah, fatahhirni. Akakariri. Akamwambia wewe mwenda wazimu. Kuna mmoja akasema hapana, ya Rasulullah, huwa aqaluna, huyo ni mtu ana akili zaidi kwetu sisi, labda pengine amelewa. Akaambiwa hapana. Kuna bwana mmoja akasema mimi nikienda nikamkamata nikamnusa kinywa chake, akasema Rasulullah, haja kunywa pombe huyu, ana akili timamu. Alipokuwa amejishuhudilia yeye mwenyewe mara nne, wal-i'tirafu sayyidul adilla, unasema mtu kukiri ndio dalili kubwa kabisa. Miongoni mwa dalili nzito ni dalili ya mtu kukiri mwenyewe kwamba mimi nimefanya jambo fulani, akatoa ushahidi kama ni katika mahakama, mbele ya kadhi, huo ni ushahidi wa kutosha. Sija akasema siku ile mimi nilizungumza lakini ilikuwa sio, yeye tayari kashatoa ushahidi wa kutosha, tafuta ushahidi mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha apigwe mawe, akachukuliwa akapelekwa upande wa kupigwa mawe. Akaletwa mawe, yani watu wakawa wanachukua mawe madogo madogo, wanampiga mawe yale mpaka anahakikisha kwanza anakufa. Kwa hiyo akapigwa mawe Maiz bin Malik, alipomzidia akawa anataka kukimbia. Akatokea sahaba mmoja aliokota mfupa wa ngamia akampiga nao akammaliza. Hukumu ya Allah ikasimama, hukumu ya Allah, akafa pale Maiz bin Malik, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakamswalia. Akauliza Rasulullah, wewe unamsalia huyu amezini? Akamwambia naam, kataba taubatan, huyu ametubu toba ambayo lau kwamba itagawanywa kwa watu wote wa Madina ingewaenea, itawatosha kuingiza katika janna. Maiz bin Malik. Kadhalika mratun ghamidiyya, Alimpiga rajm. Kuna mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nimezini na ushahidi ni mimba. Sasa mimi nina mimba ya zinaa na mimi niliwahi kuolewa huko nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwamba aende asubiri kwanza mpaka atakapojifungua. Akaenda akasubiri, miezi ilipokatika akajifungua yule mwanamke, akaja na kitoto chake. Ya Rasulullah, mimi tayari mtoto ndio huyu hapa, na anafahamu kwamba hukumu yake ni nini? Ni arrajm. Kama ni sisi hapo watafuta mkoa waenda kijijini huko uendajificha, kama ni kwenye msitu gani uenda ingia huko usionekane. Lakini bwana ule mama akaja mtoto wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia hapana, ana haki ya kunyonya kwako, kwa kamnyonyeshe mpaka atakapoanza kula chakula uje. Akakaa yule mwanamke kwa muda. Siku hiyo mtoto wake alipoanza kula chakula, akachukua kipande cha mkate, kama ni bofulo au mkate gani sijui, akampa yule mtoto. Akanena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtoto atafuna kipande cha mkate, kuonyesha kwamba Rasulullah, sasa huyu anakula sasa mwenyewe. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa hukumu ya kupigwa mawe yule mwanamke, mraatun ghamidiyya, mpaka akafa. Kwa kuna kauli inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema maneno haya ambayo tumetangulia kwa Maiz, kwa mwanamke huyu. Kadhalika mwanamke mwingine tu mraatu Asif. Mraatu Asif, kuna bwana mmoja, kuna mwanamke mmoja alizini na kijana ambaye alikuwa ni mfanyakazi kwenye nyumba yake. Yule kijana alikuwa bado hajaoa. Kwa kadhalika mwanamke yule akapigwa rajm. Baba yake alikuja kumwombea ule mtoto wa kiume asipigwe hadi, Mtume akakataa, akapigwa bakora 100 yule kijana. Kadhalika Mayahudi wawili walikuja, Mayahudi wawili wakahukumiana kama anavyoambiwa Allah, anavyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Maida, anasema fahkum bainahum au a'rid anhum fa in tu'rid fa in وكيف قبل آية وكيف يحكمونك وعندهم التوراة، آية juu yake, فكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولونه وهم معرضون. Nianzaje aya? Hebu angalieni Sura Maida,
سماعون للكذب
akaluna lis-suht
فإن جاءوك.
fa in ja'uka nam fahkum bainahum au a'rid anhum, fa in ja'uka fahkum bainahum au a'rid anhum, wakikujilia wewe Mayahudi na Manasara wakitaka kuhukumiwa na wewe, fahkum bainahum, hukumu baina yao. Ina maana kama akija Mkristo akasema jamani, mimi nataka nihukumiwe na sheria ya Kiislamu katika jambo fulani, kama ni katika mirathi au katika, anahukumiwa. Fahkum bainahum au a'rid anhum, au a'rid anhum, au wapuuzilie mbali. Ukitaka utahukumu, ukitaka wapuuzi. Kwa hiyo walikuja Mayahudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa wameshuhudiwa kwamba wamefanya zinaa. Sasa hukumu leteni Taurati. Kwenye Taurati kuna nini? Kwa semaji ikasoma kipengele, alafu kufika mahali wakaruka. Kuna kauli wakasema wakaziba, wakaweka mkono, ile hukumu ikawa haijaonekana pale. Abdullah bin Salam alikuwepo, akamwambia Rasulullah, ameruka hapo, mwambie arudie asome. Ikasoma ile Taurati, ikaonekana kuna rajm, kwa sababu katika kumbukumbu la Taurati pia sheria yake kama sheria ya Uislamu. Hili Agano la Kale ambalo wao walifanyia kazi, hukumu yake ni bali ni mbaya zaidi. Kuna kipengele, mimi sijazihifadhi aya zile zao za kwenye Taurati au katika kumbukumbu la Taurati, lakini kuna kipengele mwanamke ikiwa atamkosea mumewe au akiwaasi wazazi wake, kitu kama hicho, pia anapigwa rajmu. Anashuhudizwa kwanza kwa watu wote katika mji, alafu anapelekwa nje ya mji kwenye mlango wa mji, anatundikwa, anasulubiwa, alafu anapigwa mawe mpaka anakufa. Hiyo katika Taurati. Lakini wanatembea nao kwenye makwapa hivi, wala hawaifanyii kazi. Wakamdhania Uislamu hamna haki za binadamu. Wao watembea na kitabu kiko hapa, hayo hayo yanayozungumzwa kwenye Uislamu ndio yapo kwao.
Lakini hawafanyi kazi kwa sababu la yafqahun, wanaenda kwenye Zaburi, wanaenda kwenye kuimba tu. Kwa hiyo pia akawapiga rajmi wale Mayahudi. Sasa katika rajmi zake zote Mtume swalla salam, rajmi maana yake ni kupigwa mawe. Mtu anapigwa kwa mawe, marjum, anapigwa mawe mpaka hakikisha kwamba amekufa, ndio tahara yake. Kwa hiyo kishapita hiyo, na Mtume swalla salam alifanya hivyo bila ya nini? Bila ya kuwapiga mijeledi. Nilikuwa ndio nataka kusema hapo sasa. Kwa hiyo hii jaldu mia inawahusu watu ambao hawajaoa au hawajaolewa, ndio hukumu. Tayib, mwenye kufanya amali ya qaumu Lut, wanaume, yani baina ya wanaume kwa wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi amesahihisha Sheikh Al-Albani kadhalika katika Al-Jami' Sahih, Sahih Al-Jami' katika Irwa al-Ghalil, anasema man wajadtumuhu ya'malu 'amala qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal-maf'ula bihi, mtakayemkuta anafanya vitendo vya qaumu Lut, muueni yule anayefanya na yule anayefanya, wote wawili, wote ni wakuuliwa. Jambo la ajabu, ukisoma kwenye magazeti siku hizi kuna mambo ya maajabu, waambiwa kwamba kanisa fulani nataka kuruhusu baadhi ya makasisi wawe mashoga. Ili lilipita katika gazeti la gazeti gani juzi juzi hapa, kama wiki tatu, kulikoni na niliandika mimi, niliona ile habari Amerika huko, watakaoruhusu makasisi wao nao vile vile wawe mashoga. Haki na kwa nini tuwatenge watu hawa nao na haki zao? Kwa kanisani waingie nao vile vile waruhusiwe. Hilo moja. Jambo jingine, wakaruhusu kanisa gani lilikuwa hilo? Ni Anglikana, utaka kuruhusu kwamba kuhalalisha, wameruhusu yani, wamehalalisha kwamba ndoa za wanaume wawili, yani watu wawili wa jinsia moja halali kanisani. Tunafahamu jambo ambalo katika Uislamu ni jambo ovu kwa wanaume. Asema Shabi, kama sijasahau, mmoja katika salaf, asema yeye anasoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani takriban mara mbili, kama sijasahau. Alikuwa ni nani huyo? Shabi, Allah almusta'an, nimesahau, lakini katika ile pamphlet ambayo Ahwalu Salaf fi Ramadhan ipo pale, asema mimi naisoma Qur'an lakini sikujua masuala ya amali, sikuweza kufikiria hata siku moja kwamba mwanamume na mwanamume mwenzie wanaweza kufanya jambo hili, ila niliposoma kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu alipowataja qaumu Lut nikajua kumbe jambo hili pia linaweza kufanyika. Yaani ni kitu ambacho yeye alikuwa hafikirii katika maisha yake kwamba kinaweza kutokea. Si mnanielewa? Allah alipotaja tu atatuna dhukurana min alalamin, akashangaa, jambo hili linaweza kufanyika. Lakini watu wa Lut walikuwa wakilifanya jambo hili. Sasa katika Uislamu Mwenyezi Mungu anasema man wajadtumuhu, yani Mtume swalla salam anasema man wajadtumuhu, mtakayemkuta ya'malu amala qaumi Lutin, anatenda matendo ya qaumu Lut, yani mwanamume kwa mwanamume, faqtulu alfa'ila walmaf'ula bihi, waueni wote wawili, ni watu wa kuuawa, si watu wa kuwabakisha. Leo wana vyama vyao na maadvocate wao na wataka mawaziri wao katika baadhi ya nchi, bali mpaka kanisani kumbe wameingia. Waislamu waweza kuruhusu kwamba imamu awe shoga hata siku moja, au khatibu wao hata siku moja? Ni vitu vya miujiza hivyo. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka hukumu kwanza ya kuudhiwa watu hawa, lakini hukumu hii vile vile ikaja ikabatilishwa na hukumu tuliyoitaja. Sasa vipi atauawa? Wanawachuoni wamekhtalifiana. Wengine wanasema atauawa, atapandishwa sehemu ya juu kama ni kwenye ghorofa ya 20 huko, alafu sukumu wafilie mbali. Kwa hiyo kuna masala ya khilafu, lakini vyovyote itakavyokuwa watauawa, na imma watauawa ta'ziran au haddan. Lakini kama ni haddi hatujaona mtindo wake ulivyo, kwa sababu jambo hili alikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama ta'ziran watapigwa upanga tu, watapigwa upanga, kichwa hiki kiachane na kiwiliwili, kutokana na matendo ambayo wameyafanya au wanayafanya. Kadhalika katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mukhannath, mwanamume mwenye tabia za kike, Pia huyu atakikana afanyeje? Afukuzwe katika nyumba, apelekwe mbali, kama ni jela akafungiwe huko. Mwanamume mwenye tabia za kike si mtu wa kukaa na watu. Tumeelewana? Hizi ni hukumu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu hao watolewe katika majumba. Yaani haithibitika kwamba yeye anafanya matendo hayo, lakini tabia zake za kike kike. Watu kama hawa wafungwe jela huko, wasitoke mpaka wabadilike. Banje kokoto mpaka atoke misuli kisawasawa, akirudi amekuwa mwanamume rajul. Umefahamu? Kwa hiyo hii ni sheria ya Allah tabaraka wa taala katika haya tuliyosoma aya 15 na 16. Wakati bado upo. Kuhusiana na suala la jana, darasa ya jana, kuna masala ya ikhwa li ummi. Tulisema kwamba wao watarithi kupitia upande wa mama wa mwanamke, na wanawake na wanaume kwa wao ni sawa, hakuna tofauti, tarithi sawa kwa sawa, ndugu mama mmoja. Kadhalika hawarithi ile itakapokuwa maiti ni kalala, yani ni mkiwa. Kadhalika baba akiwepo au babu, wao hawarithi hata kidogo. Kadhalika hawataongezewa. Hili ni la tatu. Hili la nne ni kwamba hawataongezewa katika mirathi yao kitu chochote. Sasa kuna kitu kimoja, masala haya alikuwa nieleze kabla, lakini naona muda pia umekwenda sana. Ni kwamba wapo ndugu baba mmoja upande wa baba yani, kadhalika wako ndugu wa mama mmoja, yani mayiti, mtu amefariki, mama yake kwa upande wa mama yake ana ndugu zake mama mmoja, baba yake ana mke mwingine, ana ndugu zake baba mmoja. Tunaelewana? Yeye yuko katikati hapo, kwa mama ana ndugu zake na mama yake alafu ana ndugu zake. Mmeelewa sura hiyo? Naona kama mjaelewa. Narudia tena. Nimtolee mfano nani? Yaani mtu amezaliwa ana baba yao, baba yake yani yeye ameoa zaidi ya mke mmoja. Miongoni mwa wake aliowaoa ni mama yake huyu maiti tunamzungumzia. Umeelewana? Kwa hiyo baba yake pengine ana wake wawili au wake watatu. Kwa hiyo kwa wake wengine amezaa na watoto huyu baba, na kwa huyu mama yake huyu maiti pia vile vile amezaliwa kuna watoto, miongoni mwa huyo ni huyu maiti. Lakini wakati akimuoa huyu mama yake huyu maiti, tayari yule mama ana watoto wake, au alikuja muacha akaolewa akazaa watoto wengine. Ala kuli hali ni kwamba ana watoto ambao hakuzaa na huyu baba. Kwa hiyo huyu maiti atakuwa ana ndugu zake mama mmoja, kadhalika atakuwa na ndugu zake wengine baba mmoja. Pia mjaelewa mpaka tuwapige mifano watu sasa, kwamba wewe yako fulani, ikibidi tufanye hivyo kama ikiwa hamjaelewa. Kama mmeelewa basi sura iko namna hiyo. Sasa huyo amefariki, na maana huku ana ndugu na huku ana ndugu. Ndugu kwa upande wa baba ni ndugu yake, ndugu zake baba mmoja, wanamrithi hawamrithi? Na huku ana ndugu zake upande wa mama, wanamrithi au hawamrithi?
Wanamrithi. Hawamrithi.
Kwa nini?
Sina ndugu zake baba mmoja na nusu ndugu zake upande wa baba.
Maalumati hayo tuliyatoa wapi?
Na
Maalumati hayo tumeyatoa wapi? Tulieleza hivyo au sisi tumesema kwamba pasiwepo na baba wala babu, yaani pasiwepo na usuli, pasiwepo baba wala babu wala watoto. Sasa watoto wapo,
watoto hamna.
Baba yupo?
Baba hayupo.
Kama baba yupo si mkiwa tena, lakini kama baba hayupo tayari ni mkiwa. Babu pia vile vile hayupo. Kwa hiyo katika sura kama hii, huku ana ndugu kwa upande wa mama na masharti ya kurithi yapo, mathalan kwa kuwa huyu si mkiwa, kwa maana kwamba au ni mkiwa kwa sababu baba hayupo na mama hayupo, ana ndugu zake upande wa mama na ndugu zake upande wa baba. Kuna masala inaitwa mas'alatun himariya au mas'alatun hajariya, lakini nayo tutataja kesho insha Allah. Kesho tukianza darasa tuanze na masala haya, mas'alatun himariya au mas'alatun hajariya, ndio nilikuwa nataka kueleza hapa. Mtu ambaye anarithiwa na ndugu huku na ndugu huku, nini hukumu ya hawa na hawa, nani wanayopata kina nani hawapati? Masala yenyewe yanakuwa mara nyingi mtu ameacha mke, mama, na kadhalika, ndugu upande wa baba na ndugu upande wa mama. Inaitwa mas'alatun hajariya au mas'alatun himariya au mas'alatun musharraka. Tumemaliza darasa ya leo. Kuhusiana na swali la jana, jawabu lake mko nalo au niwabakishie mpaka kesho tena?
Ipo.
Swali la jana mlikumbuka swali lenyewe? Hebu litaje shehe, au mlisahau? Na swali umelisahau, lakini jawabu nalo. Leta.
Jawabu yake mathalan, mimi na binti zangu wawili wa kike, binti wawili. Kwa hiyo binti hawa wawili, mmoja ni kuozeshe wewe na mmoja ni muozeshe Abdul Bari.
Itafaa? Mtihani.
Halafu Abdul Bari azaa mtoto wa kike na wewe uzaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo mtoto wako wewe atamwita Abdul Bari ammake,
Ammi.
ni wa kike mtoto wake,
Sasa huyo mtoto utamhitaji
mtoto atamwita ammi.
nani sasa? Mtoto naye atamwita ammi.
Wa Abdul Bari mtoto wako wewe atamwita ammi, wakati mama zao hawa ni ndugu.
Atamwita nani ammi? Ni ndugu.
Kwa hiyo huku wamekutana ni ndugu, hapa wamekutana ni ammi, halafu yule ammi pia ni mtoto wa kakake.
Na shangazi yake nani? Na shangazi yake yuko wapi? Piga Hindi. Labda nirudie swali alafu tuliangalie kwamba ingia hivyo au vipi. Yule bwana anasema mimi nina shangazi yangu, mimi nina shangazi. Nikisema shangazi inafahamika sana, sema Kiswahili, sisemi tena Kiarabu. Mimi nina shangazi yangu, shangazi yangu huyo mimi ni baba yake mdogo. Shangazi yangu, lakini mimi ni baba yake mdogo. Alafu anza kufafanua, yeye ni shangazi yangu na yeye anaita mimi babangu, baba mdogo. Alafu anza kufafanua, anasema kwa sababu baba yangu mimi, mama yake baba yangu mimi ndiye mama yake yeye shangazi, yani mama yake huyu shangazi yangu. Baba yangu mama yake sasa ni mama yake huyo shangazi. Kwa hiyo baba yangu mimi ni kaka yake na kaka yangu mimi ni baba yake. Sasa tuwatafute hapa, nani anaweza kujibu hivi au tuwape mpaka kesho? Hiyo sura ifikirie vizuri, picha uliyoleta, alafu kuna kipengele cha pili sasa kinafuatia.
Ndio tungeswali na hapo muda mpaka kesho inshallah.
Nasemaje Kiarabu?
Anasema li ammatun wa ana ammuha, li amma wa ana ammuha. Mimi nina ammati, yani shangazi, ammatu shangazi, na mimi hapa ni ammi yake. Wali khala, upande wa pili unasema mimi nina khala, mama yangu mdogo, wa ana khaluha, na mimi ni mjomba wake. Kisha ufafanuzi unakuja, fa amma allati ana ammu laha, ama yule ambaye mimi sasa ni ammi yake, ambaye ni shangazi yangu, fa inna abi ummuhu ummuha, fa inna abi ummuhu ummuha, babangu mimi mama yake ni mama yake huyu. Abuha abi akhuha abi, akhuha abi wa abuha akhi, akhuha abi, kaka yake yeye ndio baba yangu mimi, wa abuha akhi, na baba yake yeye mimi ni kaka yangu. Ala sunnatin qad jara rasmuha. Wa amma allati ana ammun laha fa inna aba al-ummi jaddun laha ولسنا مجوسا ولا مشركين بل سنة الحق نأتي بها. فأين الذي عنده علم فن التناكح أو علم التناكح، أو فأين الذي عنده فنون التناكح أو علمها يبين لنا كيف أنسابنا وكيف كان كذا حكمها. Maswali ni mepesi tu, kipengele kidogo tu. Nasema kwamba huyu ni hivi na huyu ni hivi, nasabu. Alikuwa anatilia mkazo kwamba hii elimu ya mirathi lazima ujue nasabu za watu, kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani, akiwepo huyu huyu amwita fulani. Kwa hiyo hapo tuenda kitendawili hicho. Jawabu lake inshallah tutasubiri kesho, kwa sababu muda umekwenda sana. Tukianza kesho inshallah tabii tuanze na masala hayo himaria, masala ya punda au hajaria, alafu tuingie mambo mengine. Naam, subhanallah. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.